Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafai inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Ninakuhitaji Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana Yesu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji mchungaji mwema, ninakuhitaji mwalimu, ninakuhitaji tabibu, ninakuhitaji ulinzi, ninakuhitaji msaada, ninakuhitaji ukombozi, ninakuhitaji Mwokozi. Najua upo sasa, upo pamoja na sisi Bwana. Tuko tayari sasa, tuko tayari Mtakatifu, kwa ajili ya kazi uliyotupatia. Asante kwa ajili ya watumishi wako wazuri ambao umewaleta mahali hapa. Asante kwa roho ya upendo, asante kwa kila mmoja. Pokea sifa na utukufu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amin.
Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Sema amen. Nimefurahi kukuona, lakini nimefurahi kuona watumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu. Amen.
Hallelujah.
Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu Gwayemba, Prophet Gwayemba.
Amen.
Vizuri sana. Tuna mtumishi wa Mungu Sebastian, karibu sana.
Hallelujah.
Tuna mtumishi wa Mungu Kasunga pamoja na mtumishi mwingine amtembelea. Simama wote wawili.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Lakini tuna mtumishi wa Mungu Mama Apostle Eric.
Amen.
Nisimsahau.
Mama huyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu wewe. Haleluya.
Amen.
Hebu jipigie makofi kwa ajili yako pia.
Amen.
Bila kupoteza muda, unaweza ukachukua daftari yako tujifunze kidogo. Sema amen. Mimi ni baba wa misingi, kwa sitafanya vyema endapo nisipofundisha. Watu wengi wamefungwa maisha yao kupitia ardhi, na maisha ya wengi hayaendi. Shida ni ardhi, sio kwamba wewe sio mtafutaji au hujitumi. Inawezekana ukawa na mtaji au ukawa unajituma zaidi ya wale waliofanikiwa, ila tofauti ni kwamba umetoka katika ardhi ipi. Iwe mfanyabiashara, iwe mkulima mfugaji, iwe mwimbaji, iwe unafanya kazi yoyote ile ambayo inakuingizia kipato, inafuatana umetoka katika ardhi ipi.
Amina.
Ardhi ulikotoka imebeba nini? Kila ardhi imebeba kitu, imebeba agano. Asilimia kubwa kuna watu wengine wanajituma kweli kweli, wanafanya kazi kweli kweli, lakini wanakuwa ni watu wa kurudi nyuma. Kila analolifanya alifanikiwi. Lakini leo Mungu amenipa ufunguo wa kufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kubwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautakuwa hivi ulivyo.
Amina, Apostle.
Wewe uliyeshiriki kongamano, hautakuwa hivi ulivyo.
Amina.
Nina imani kabisa na Mungu unayemtumikia.
Amen.
Ni Mungu unayemtumikia sio muongo, wala hana unafiki.
Amen.
Akisema amesema.
Amina.
Ila shida wewe ni kuamini tu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumeona maisha ya watu wengi yamefungwa.
Ndio.
Tumeona kazi za watu wengi zimefungwa.
Amen.
Tumeona watu wengi hawainuliwi. Shida ni ardhi. Unaweza ukakaa katika ardhi ukafanya kazi haiendi, ukaanza kushika wachawi, ukasema mimi nimerogwa, ukaanza kushika majirani, ukaanza kushika marafiki, wengine wanashika hadi wazazi wao, wengine wanashika hadi marafiki zao, wengine wanashika hadi watu ambao wanafanya nao kazi pamoja, kwamba naye niroga ni fulani.
Amen. Amen. Amina.
Na kuambia kitu kimoja jioni ya leo, ukikaa katika ardhi inayonena mema, ukikaa katika ardhi iliyokombolewa, ukikaa katika ardhi iliyotakasika, hata urogo huwezi ukarogeka, hata ufungwa huwezi ukafungika, hata walale makaburini, walale kwenye mapango, watoe kafara, lakini kama ardhi imepata kibali mbele za Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, utaendelea kuona hatua, utaendelea kuona kuinuliwa, utaendelea kuona kubarikiwa, utaendelea kuona kupiga hatua, utaendelea kuona uzao, utaendelea kuona afya njema.
Ndio Baba. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu. Ardhi ni kitu cha maana sana, ni kitu ambacho sio cha kukidharau, ni kitu ambacho sio cha kukipuuza. Na ndio maana leo hata mpaka mdogo sana, hatua moja, watu wanaendelea kwa waganga, watu wanauana, familia zinaachana, marafiki wanaachana, majirani hawaelewani kwa sababu tu ya mpaka mdogo tu.
Kweli Baba. Kweli hapo. Kweli kabisa. Ndio.
Shida ni nini? Kuna siri katika ardhi.
Amina.
Ardhi imebeba agano.
Amina.
Sijajua umetoka katika ardhi ya nani, umetoka katika ardhi iliyobeba miungu gani, umetoka katika ardhi iliyobeba agano gani, lakini siku ya leo yuko Mungu aliye hai anaenda kufunga agano jipya katika ardhi ulikotoka.
Ndio. Ndio.
Haijalishi umezaliwa wapi, mradi uko mahali hapa, ukombozi wako utapatikana kwa jina la Yesu. Nataka uone ardhi na shida. Wewe nenda kalima kwenye shamba la mtu utaelewa.
Amen.
Lakini atakufa ataiacha.
Jesus.
Nenda kafanya lolote kwenye shamba la mtu utaelewa.
Ndio apostle.
Kuna watu ambao maisha yenu hayaendi kwa sababu mmetoka katika ardhi iliyobeba maagano ya kimiungu.
Ndio. Jesus.
Inawezekana ni miungu ya waliokufa wamefunga maisha yako, kila unalofanya haliendi, lakini kuanzia leo litaenda kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Jesus.
Sijui unanielewa nachosema kwa jina la Yesu. Inawezekana huduma yako haiendi, una karama na kipawa, una huduma ndani yako, lakini huoni matokeo. Ni kwa sababu ya mahali ulipozaliwa. Wenzako wanapiga hatua, inawezekana unaimba vizuri, unasifu vizuri, una nyimbo nzuri, ni mtenda kazi nzuri, una maadili mazuri, unajitunza vizuri, una bidii nzuri, lakini mambo hayaendi kwa sababu ya ardhi ulikozaliwa.
Amina.
Na mambo hayaendi mapoza itamkiwa, badala ya kubeba baraka imebeba laana. Kwa sababu Mungu alivyoiumba ardhi, alivyoitengeneza ardhi, alipoifanya ardhi, lengo na kusudi ardhi kuletea matokeo.
Ndio. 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 Amina.
Iwe ni dhahabu inatoka katika ardhi, iwe ni chakula ni katika ardhi, iwe ni mwanadamu ni katika ardhi, iwe ni wanyama ni katika ardhi, iwe ni matunda ni katika ardhi, iwe ni maji.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ndio maana Mungu alivyoumba mbingu na nchi pale Mwanzo 1:1, alipoumba mbingu na nchi ndipo akaanza kufanya vitu vingine, maana alijua watakaa wapi nikiwafanya wanyama, nikiwaumba wanyama, nikiwaumba wanadamu, nikiumba mimea, kila kitu watakaa sehemu gani?
Ndio Baba. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio maana inawezekana unaishi hewani,
Jesus.
hauna ardhi ya kubeba uchumi wako. Halo, hauna ardhi ya kubeba afya yako, hauna ardhi ya kubeba huduma yako.
Amen. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Hauna ardhi. Umetoka wapi? Wazazi wako ni wakina nani?
Jesus.
Mababu na mababu walifanya nini?
Ndio Apostle.
Walitenda nini? Leo watu wanadharau. Ukiwaambia sema yote yaliisha msalabani, yaliisha mbona unapata shida?
Jesus.
Yaliisha mbona unahangaika?
Ndio Apostle.
Yanaisha mbona unazidiwa na wachawi?
Jesus.
Unafungua kagenge, mpagana anauza genge, wewe mlokole uuzi, unasema tumia madawa ya kienyeji ni mganga, ushirikina. Kwani Yesu wako hana nguvu? Na Yesu amezidiwa na washirikina? Hebu shtuka leo wewe. Leo shughulikia ardhi ya kwenu ili izae baraka, izae ushuhuda, izae uzao, izae kuinuliwa. Sijui unanielewa vizuri ninachosema?
Amina baba.
Unalaumu sana, vile sio vya kulaumu, ni kujua, ni kuelewa.
Amen.
Leo wacha wanaelewa. Mchana anachukua ardhi yako, umekanyaga nyayo, anachukua ile udongo ulipokanyaga, alafu anaenda kufanya mambo.
Ndio Apostle, kweli kabisa. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Anaenda kufanya nini?
Kufanya
Mambo. Unafika nyumbani unakutana unaumwa, alibeba ardhi akuchukua wewe, alibeba tu ardhi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nini? Amefundishwa siri ya ardhi.
Jesus.
Si kitu cha mchezo, ni kitu halisi, ni kitu chenye nguvu, ni kitu kilichobeba maisha yako.
Amina. Amen. Amina.
Na ndio maana leo kama kuna ardhi imebeba laana ya kwenu, imebeba magonjwa, imebeba umaskini, leo itakutapika kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Nasema leo itakutapika kwa jina la Yesu.
Amina Pastor.
Kama upo inuka juu, sema amina kwa jina la Yesu. Nasema leo nakombolewa kwa jina la Yesu. Nasema leo nakombolewa kwa jina la Yesu. Nasema leo naponywa kwa jina la Yesu. Kama ardhi ya kwenu ilibeba magonjwa, leo nabadilisha ile hali ya magonjwa, napanda afya njema, napanda uzima. Kama ardhi ya kwenu ilibeba umaskini, leo nageuza hilo agano, nafunga agano jipya ndani yako na kupandia utajiri kwa jina la Yesu.